Siku yangu ya kufa nife kama vile Mtume alipokushikwa na sakratul maut, akamwambia Nana Aisha, kam inde min almal, na pesa ngapi ndani ya nyumbani kwangu mimi Mtume? Yamwambia bibi yake Nana Aisha. Nana Aisha akamwambia hiya sab'atu dananir wa nisfu, shilingi 7 na sumni ndo ziko ndani. Mtume akamwambia mke yake, tasadak pia, zitoe sadaka hizo. Kaifa yalkau Muhammadu rabba wa fi baiti sab'atu dananir wa nisfu, vipi Mtume Muhammad ataonana na Mola wake wakati nyumbani kwako kuna shilingi 7 na sumni? Akazimia bwana Mtume. Twakti bibi amwachia kwema, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli nabii, akasema, akazimia Mtume. Alipozimia katika sakaratul maut, akapata tena fahamu, akamwambia ya Aisha, ewe Aisha. Aisha babake ni Abubakar, ahadu mubashiruna bijanna. Akamwambia hal tasadak biha, je, ushazitoa sadaka hizo? Akamwambia ansani ya Rasulullah, nimesahau ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, bimarudhika, kukushudika na maradhi yako ya Muhammad.
Usilie, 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 usilie.
Akamwambia kaifa yalkau Muhammadu rabba, vipi Muhammad ataonana na Mola wake, wa fi baitihi, na katika nyumbani kwako, nyumbani kwangu sabatu dananir wa nisfu, dinari 7 ni kama shilingi 7 na sumni. Pesa nini? Naona watu wana, kama huna kitu mtu anakudharau, hajui Mungu angalii pesa. Inna Allah yadhuru kulubakum, Mungu angalia nyoyo zenu. Inna Allah yandhuru kulubakum, anaangalia nyoyo zenu. Wala yandhuru ashwarakum, haangalii nywele zenu wala uzuri wenu, ati kama una mapengo si kama una... Mungu angalia nyoyo zenu. Allahumma salli sala nabii. Pesa nini? Mtu mwambie nipe juisi, nipe tomato, nipe pesa. Pesa si chochote mwanangu, pesa si chochote. Mungu angalie pesa, Mungu angalia matendo yako. Zile ambazo ziko bank, zile milioni 20, usiseme ni zako, ni za warithi wako. Wajua zivuruge vuruge, zitoe sadaka, nenda mahali kuna watoto hawana pesa, wazazi wao kuwasomesha.